لله الذي اصطفى من خلقه من انتقاهم لخدمته فنالوا بذلك الأوطار، والصلاة والسلام على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. بعد أن نشكر الله سبحانه وتعالى والثناء عليه مع الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Hakika wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika Qur'ani takatifu akisema, wa yawmal qiyama, na siku ya Kiyama, tara alladhina, utawaona wale ambao kadhabu ala Allah, walomsingizia Mwenyezi Mungu urongo, wakamkanusha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa masingizio yao. Wujuhuhum muswadda, nyuso zao ni nyeusi. Alaysa, basi haikuwa, fi jahannama, katika moto wa Jahannam, mathwa lilmutakabbirin, kuwa ndiyo materemkio ya wenye kiburi. Bila shaka wakanushaji na wanaomsingizia Allah Subhanahu wa Ta'ala, alama zao na adhabu yao kesho akhira, ya kwanza ni kwamba nyuso zao zitakuwa ni nyeusi. Kwa maana hiyo, leo mada yetu inasema ndoto ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuadhibiwa mrongo. Ndoto ya Mtume ya kuadhibiwa mrongo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alionyeshwa ndoto ambayo inaonyesha adhabu ya kutisha na kusikitisha kwa mtu aliyekuwa mrongo duniani. Kabla hatujaitaja ndoto hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuyaangalie haya ambayo yametajwa ndani ya Qur'an kuhusu adhabu ya akhira Atakayokuwa nayo mrongo. Mojawapo ni hii ya kuwa nyuso zao warongo zitakuwa ni nyeusi kesho yaumul Kiyama. Hili linakuja na kufanana na yale aliyoyasema Mwenyezi Mungu, yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh, siku ambayo nyuso zitakuwa nyeupe na kuna nyuso zitakuwa nyeusi. Wale ambao nyuso zao ni nyeusi wataulizwa, hivi nyinyi mumekufuru baada ya kuamini kwenu? Ama wale ambao watakuwa nyuso zao ni nyeupe wataambiwa wawe katika rehma ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tutapambanukana kesho yaumul Kiyama, yauma yab'athuhumullahu jami'an, siku ambayo wanadamu wote Mwenyezi Mungu atawafufua, lakini baada ya kufufuliwa tutapambanukana na kutofautiana, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, siku hiyo tutakayofufuliwa ili tupambanukane, tumeelezwa kuna wenye kuwa na nyuso nyeusi watakuwa kando na wenye kuwa na nyuso nyeupe watakuwa kando. Hili ni la kwanza. Mwenyezi Mungu mahali pengine amesema dhalika yaumu taghabun, hiyo ni siku ya kuhadaika, yani walokuwa ni wakanushaji wakadhibishaji watahadaika kwa walioyafanya duniani. Lianna almu'minina yaakhudhuna manazilahum yauma alqiyama, siku ya Kiyama waumini watachukua majumba ya hawa mabwana yaliyokuweko peponi, kwa sababu sote hivi tulivyo, kila mmoja ana nyumba mbili akhira, manzilun fil janna wa manzilun fil nar. Tuna nyumba peponi na tuna nyumba motoni. Haziharibiki nyumba hizo, ni wewe mwenyewe huruhusiki kuchukua zote mbili, wachukua moja. Imma tahdimu baitaka fil janna fataakhudha fil nar, wa imma tahdimu baitaka fil nar wa taakhudha fil janna. Ima uivunje ya peponi uichukue ya motoni, na ima uivunje, ina maana kuivunja ni kuiacha, uichukue ya wapi? Peponi. Uivunje ya motoni uichukue ya peponi, na kuivunja ni kuiacha. Sasa ukiiacha, ndiyo hapa Mwenyezi Mungu amesema dhalika yaumut taghabun, ya kuwa waumini watachukua majumba ya hawa walokufuru watayaacha hapa peponi. Waumini baada ya kupata zile zao, na haya pia watayachukua. Hili pia ni la kutupambanua sisi kesho yaumul Kiyama tutakapofufuliwa. Sasa basi, moja kati ya adhabu tumesema kuwa ya akhira ya mtu mrongo ni kuletwa na uso mweusi. Jengine ni kwamba yuadhabu fi qabrihi, mtu mrongo ataadhibiwa kaburini mwake. Wadhalika, na hilo ma rawahu al-Bukhari, ni ile iliyopokewa na Imamu Bukhari an Samurata bin Jundubi, ikitokana na sahaba mtukufu kwa jina Samura mwana wa Jundub, asema anna nabiya sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba Mtume rehma na amani zimshukie yeye, kana yukthiru an yaqula, Mtume alikuwa akizidisha sana kusema Liashabihi, kuwaambia masahaba wake, hal minkum ahadun raa ru'ya bariha. Kila akikutana na masahaba wake huwa akiwaambia, nani kaona ndoto jana miongoni mwenu? Na ndio utaona hata ile ndoto ya kuhusu wale watu 70,000 kuingia peponi pasina hesabu hakuizungumza Mtume mpaka alipowauliza wao kwanza aliona nini. Sasa na hapa Mtume akawa siku hiyo amewauliza masahaba, hal minkum, je, yuko miongoni mwenu ahadun, yoyote, raa ru'ya, aloiona ndoto bariha, usiku wa jana? Kila mmoja mwenye ndoto yake aliyoiona akaweza kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam naye hapo akawa ni mwenye kuieleza ndoto yake. Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, amma inni, ama mimi, atani atiyan, walinijia mimi watu wawili. Faqal, akasema, faqala, wakasema hawa mabwana wawili walomwijia yeye ndotoni, intaliq bina, wakamwambia Mtume, ondoka na sisi twende. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, waliponambia hivyo nikaondoka na wao. Fa idha birajulin, mara tukamuona mtu. Hii hadithi ni ndefu, lakini tumeshika kipande hiki. Mara tukamuona mtu mudtaji, amelala ubavu, wa akhar, na mtu mwingine qaimun alayhi, amemsimamia. Yeye amelala kwa ubavu na mwingine amemsimamia. Qaim alayhi qalubun, bwana huyu ameshika masdaha. Masdaha wavuvi wanazijua, wanapomvuta samaki akiwa ni mzito, basi akija karibu wanamtia ile kama ndoano kubwa, wanampakia katika jahazi, au mfano wa zile hook ambazo ziko buchari zinazoshikiliwa nyama. Huyu bwana aliyekuwa amesimamia ameishika hiyo, amemshikilia nani? Huyu aliyekuwa amelala ubavu, min hadidi, tena ya chuma, yadhauhu fi fihi, masdaa ile akawa humuingiza katika mdomo, anaichukua anaingiza katika mdomo, fayurashrishu fayusharshiru, akawa anamvuta na kumkata ule mdomo, anaitia anaivuta hivi, ila kafahu, mpaka wayushdikuhu, na anamkwaruza nayo, ila kafahu, mpaka katika kogo yake, anaitia hapa, anaileta mpaka huko, natia kwanzia hapa inakuja mpaka katika shikio, kisha nyuma ya shikio hapa, yushdikuhu, anamshikilia hapo sasa, ila kafahu, mpaka katika kogo yake. Akimaliza hapo, anakuja anaitia tena mara ya pili, fi anfihi, katika pua yake, ila kafahu, na anaivuta tena mpaka.
Mpaka katika kogo yake. Thumma yadhhabu ila shiqqi al-akhar, kisha anageuka yule bwana baada ya kuwa amemburuta akampasua mdomo na pua mpaka katika kogo yake, anaburuta, anakuja anazunguka upande wa pili wa kavu la pili. Fayafalu, akawa anamfanyia vile vile alivyomfanyia upande wa kwanza. Anasema thumma yadhhabu ila shiqqi al-akhar, kisha anakwenda upande mwingine. Fayadau bihi dhalika, anaweka hiyo akamfanyia vile vile. Thumma yarji'u ila al-awwal, kisha anarudi upande ule wa kwanza. Fa idha qad iqtahama, huja akaupata ule upande aloupasua umerudi tena umeungana. Fayafalu dhalika, fayafalu bihi dhalika, anarudi anamfanyia tena. Mtume alipoiona hali kama hii, fafazia, akababaika, akawa ni mwenye kuuliza nani huyu? Akaambiwa ondoka, twende, ondoka. Wakenda akaona nyingine adhabu nyingine, adhabu nyingine, mpaka ilipomalizika. Sasa arudi kuelezewa. Jibril alayhi salam, hawa walokuwa wamemchukua kwenda na yeye ilikuwa ni Jibril na Mikail. Sasa akawa anarudi kumwelezea moja baada ya moja. Alipofika katika hili aliloliulizia, nani huyu? Ma hadha, ni nani, ni nini hii na ni nani huyu? Qil, akaambiwa hadha, huyu unayemuulizia, huyu mtu uliyemuulizia ukaona kwamba adhabu yake imekufadhaisha wewe, yakhruju, ni mtu anayetoka min baitihi, nyumbani mwake, yakdhibu lkadhiba, kazi yake ni kutoka na neno la urongo, tablughu lafaq, urongo ule anaozungumza basi unaenea katika anga, unaenea katika ulimwengu. Leo adhabu yake ni hii. Fayafalu dhalika almalak wa yakunu fi dhalika aladhab, mtu huyu afanywa hivi adhabu yake na hubakia katika adhabu hii mpaka siku ya Kiyama, pale alipo kaburini mpaka siku ya Kiyama, ndiyo hali aliyonayo. Urongo aliyoutoa ukaweza kusambaa na watu kupokezana. Sisi huona ni kitu rahisi, na tuna wasaili wa kuenezea urongo kufika katika anga tofauti. Leo inakuwa rahisi, unashika mtandao wako unaandika fulani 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 ni hivi, unarusha. Ukirusha, aliyepokea naye anarushia mbele na mwingine anarushia mbele, na kuna magrupu sasa wanapokezana, unasambaa ule urongo, waja wanapokezana na jambo lile, kumbe ni la urongo. Wewe watarajia nini katika ndoto hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa simu yako, ima kwa WhatsApp, ima kwa Facebook, Twitter ama Instagram na nyinginezo ambazo watu wamekuwa ni mahodari, hawakosekani kuyazungumza haya, hawakosekani kuonyesha ambayo hayakuwa, wakawa wanayasambaza na watu wanapokezana, mmoja anapokea anampa mwingine na mwingine anapokea, inaenea habari, kumbe ikitafitiwa ni ya urongo. Utakuwaje kesho ya Kiyama? Hii ni moja tu, na kuna mengi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuwa warongo watakuwa Ni wenye adhabu kubwa. Mwisho wa kwisha, yule ambaye atakuwa ni kiongozi au awe ni katika jamii anasikilizwa, awachukulie watu jambo, awaambie hili nitawafanyia hivi, kisha asifanye. Kesho ya yaumul qiyama, katika adhabu yake atakuwa na bendera ya urongo. Kuna watu watakuwa wamebeba bendera kwa sababu alikaa na jamii, alikaa na kikundi, alikaa na taifa, kisha akawaambia jambo au akawaahidi jambo ambalo lilikuwa ni lake alifanye, na akawadanganya. Kesho atasimama na bendera akiongoza, akionyeshwa kuwa huyu ni katika warongo, ambapo tayari huku imetangulia adhabu ya kupasuliwa mdomo na mashikio kila siku, kila saa. Sio kwamba leo ikifanywa basi mara moja. Yule alivyoonyeshwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba akimaliza upande huu yuenda upande mwingine, na akimaliza hurudi huku, na mdomo ukirudi anapasuliwa sampuli hii. Tuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ndimi zetu, tuogopeni urongo, kwani urongo ni kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yahdi ila alfujur wa inna alfujura yahdi ila an-nar, huongozea motoni. Sasa ikiwa kaburini amekuwa hivi, kinachofuata baada ya barzakh ni nini? Ikiwa yeye atembea na bendera, bendera hii ya nini? Ikiwa yeye atakuja na uso mweusi, ni wa nini? Ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nitawajua watu wangu kwa mng'ao wa uso. Leo ukenda uso wako mweusi, Mtume atakutambua vipi wewe? Si wake, si mfuasi wake, wala huko katika kundi lake. Ni adhabu inayokufuata. Na mwisho ukiangalia hii hadithi ya kuwa yahdi ila alfujur, inaongozea katika ubaya. Hakusema ubaya mmoja, alfujur wingi, kwa sababu ukianza na urongo mdogo mdogo itakupelekea kukusanya kila aina ya maovu, kisha maovu yale yakirundikana, mwisho wake inakuwa ni moto. Kwa sababu siku zote waambiwa usidharau hata dogo katika madhambi, hata jambo dogo katika dhambi usidharau. Usije ukasema ni urongo mdogo, unakuwa siku zote unaambiwa innal jibala minal hasa, hakika ule mlima unaouona umeanza na changarawe, mkusanyiko wa changarawe, mkusanyiko wa vijiwe, baada yake ndiyo likawa jabali. Kwa hivyo urongo, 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 mwisho wako utakupelekea wapi? Katika moto. Twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kuepushwa na adhabu hii aliyoiona Mtume katika kaburi ya mja kama huyu, na atujalie sisi ni katika wakweli kama alivyotuhusia Bwana Mungu Subhanahu wa Ta'ala na alivyotuhusia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Karim.